Mnasemaje? Hata Gituge mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua Kasongo alikuwa ametumana pale kanisani Othaya, akina mama na watoto wauawe pamoja na Riggy G. Mungu akatuonea huruma, hatukukufa. Lakini shida yetu na Kasongo ni wale wa viongozi wenu wanatembea na yeye. Iko msichana hapa hapa kwenu alichaguliwa, msichana mdogo ndio anapewa askari na Kasongo kuja kupiga kanisa. Huyu msichana ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema hiyo msichana ni one term, one term, one term?
Wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango, tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Tutarudisha free primary education, tutarudisha free day secondary education, tutarudisha Linda Mama, tutarudisha Edu Afya, na tutaendelea na miradi ya serikali ya kuweka amani kwa nchi yetu. Na sisi mkitupea serikali, hatutawaua watoto, hatutapiga watoto tear gas na kina mama kwa kanisa. Hiyo ndio mpango wetu, tunataka kuendelea mbele kuongoza nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo wakisema eti wao wako na akili nyingi zaidi, sasa mimi nashangaa, yaani uko na akili nyingi mpaka umeshindwa kuelimisha watoto, akili nyingi zaidi mpaka watu wanasumbuka, hakuna dawa kwa hospitali. Mnakubali hiyo ni akili? Eti akili yako na, tuko na akili nyingi sana sisi viongozi, alafu mambo inashindikana tukionyesha hivi. Wananchi, hata nyinyi mnakubali kweli hiyo ni akili nyingi? Hapana. Ninawaomba tafadhali tushikane sisi wote pamoja, tusimame imara, tutetee katiba na tutetee nchi yetu ya Kenya. Na yale maneno yalikuwa yanafanyiwa Rigathi Gachagua last week, mpango wa hawa watu kuumiza huyu Rigathi Gachagua ni mpango wa kutuumiza sisi wote. Wanaanzia hapo, watakuja kwangu, waende kwa yule mwingine. Mtakubali maneno kama haya? Ninaungana na wengine kusema sisi tumeungana pamoja, tunataka kuhakikisha kwamba serikali ndio sisi tunatii sheria na tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haiwezi kuwa eti sisi watu wa upinzani na viongozi wa upinzani ndio sisi tuna we are supposed to respect the constitution. Serikali nao iheshimu sheria ama namna gani? Wasipoheshimu sheria, sasa sisi hakuna haja ya kuheshimu sheria ama namna gani? Na kama ni maneno ya kuleta goons, kama ni maneno ya kuleta goons na polisi hawezi kututetea sisi, sitatubidi tujitetee. Wananchi mtakubali tujitetee? Hebu nionyeshe mikono wale mnasema tujitetee. Namna hiyo, kwa sababu kama hawezi kututetea, tutatafuta namna ya kujitetea, na sisi tutajitetea na nyinyi wananchi. Tutakuja kwenu tupange vile tutapanga, tuanze kujitetea. Lakini kwa sasa hatua ya kwanza tuhakikishe kwamba tunaheshimu sheria ndio, tunafuata katiba ndio, lakini wenzetu viongozi wetu wa kitaifa pia nao wafuate sheria, waheshimu katiba, wahakikishe kwamba ule uhuru tuko nao. Hatuhitaji idhini ya rais kuja hapa Othaya kusalimiana na nyinyi.
Na Ruto aseme nini enda ama nini, nyumbani ataenda, na kutoka hapo kotini ataenda, na akiendelea na ule mtindo wako nao sasa, kama vile kuua watoto mwaka wa 2024 na mwaka jana haijatosha, ajue kwamba kuguza moja yetu hapa, vile amejaribu kutisha ndugu yangu Rigathi juzi, ajue tutamwandama, Kenya yote itasimama. Akijaribu ajue Kenya mzima itasimama, na ile maandamano aliona ya Gen Z itakuwa kionjo tu, itamfanya yeye ajue ni nini kimfanya kuku asiwe na nini.
Kama United Opposition tumesema Yule atakayechaguliwa kati yetu ndiye tutafuata zote. Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Hatutakubali kuchafua kanisa na tear gas na mambo ingine. Hatutakubali wizi wa pesa yetu. Na tunamwambia akiendelea hivi atarudi Hague mara ya ngapi? Ya pili. Hiyo mmekubali?
Tuambie William Ruto, kwa sababu wewe ulitumana ukatuma askari washambulie watu kanisani kule Othaya, uongozi wako ni mene mene tekeli, kwamba wewe uongozi wako umekwisha. Pili, ikiwa Rigathi Gachagua ambaye ulitaka kumuua Jumapili ana deni yako, utuambie hawa watu wa Mathioya tuchange tukulipe, ili uachane na mtoto wetu kabisa. Kweli si kweli? Tunataka tumwambie kama hakutosheka na damu aliyomwaga kule Kiambaa akachoma watu wetu kwa kanisa, kama hajatosheka na damu ya Gen Z, atuambie hao mashetani wake wanataka damu kiasi gani?
Juzi tumekuwa kwa kanisa, William Ruto akatuma watu kukuja kuua Rigathi Gachagua. Sisi tukatoka tukaenda kuona Inspector General, na huyu Gachagua ni mwanaume. Aliangalia Kanja kwa macho akamwambia, wewe Kanja, kama unataka kuniua mimi Riggy G, nimekuja hapa leo, wewe uniue, wachana na watoto na wamama kanisani. Huyu jamaa ni mwanaume, na sisi tumesema kwamba wale mapolisi ambao walienda kujaribu kupiga wamama na watoto kanisani, Riggy G amesema tumewapatia mpaka tarehe 16. Tarehe 16 tunarudi kwa IG Kanja, na tukipata wale mapolisi hawajashikwa, tukipata wale mapolisi hawajaachishwa kazi, Riggy G amesema tunafanya maandamano Kenya nzima. Mko tayari? Wangapi wamesema wako tayari?
Hawa viongozi wote wa United Opposition na wote tunakubaliana hivi karibuni, sababu yule mtu wa Soprano pamoja na rais wamesema kama hauna pesa upeleke mtoto shule na hatafukuzwa. Sisi tunasema leo tutakuja kutangaza free education kwa primary school na secondary school. Hiyo ni kutangazia Wakenya wote, sababu wazazi hawana pesa, si ndio? Wazazi mko na pesa hamna? Na sababu hamna pesa wote, next term hakuna kulipa school fees.
William Ruto alikuja hapa akaingia kwa kanisa akatudanganya, tukampea kura. Sasa juzi mmeona watu wa DCP wameingia kanisa, wanapigwa na askari na hao askari wanajulikana. Juzi juzi kuna vijana walipigwa kule Nandi Hill wakati walikuwa wanacheza pool table. Hawa askari wote wenye walikuwa involved wote wamekuwa interdicted. Lakini wale walipiga wamama, wale walipiga watoto, wale walipiga viongozi hapa Othaya hawajachukuliwa hatua. Hiyo ni madharau ama si madharau? Huyo jamaa anadharau hii kabila yetu ama haidharau? Tunataka tumwambie hiyo the action that you have taken kwa hao askari wenye walipiga vijana huko Nandi Hill, tunataka kuiona ikishukuriwa hapa Othaya.
Sisi tumekuja Mlima Kenya leo sababu wiki iliyopita ndugu yetu Riggy G na wamama wetu na watoto walishambuliwa wakiwa katika kanisa pale Othaya. Hapa Murang'a ninyi mmekuwa na mashujaa walipigania uhuru. Bildad Kaggia si alitoka hapa? Alipigania uhuru wa kwanza. Matiba na Rubia si walitoka hapa?
Walipigania uhuru wa pili. Huo uhuru wanapeana nafasi kwa wewe kuabudu na uwe huru kuabudu Mungu wako. Sawa sawa? Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwa. Tuko pamoja jamani? Pia tumesema kule tunaenda mbele, twataka tutembee pamoja. Mumeona Kalonzo hapa, watu wa Ukambani wako hapa. Mumeona Matiang'i hapa, watu wa Kisii wako hapa. Wamalwa niko hapa na ndugu yangu Malala, tumetoka Ingo, watu wa Western wametuma salamu. Tumeamua ile barabara ya 202 ile Kibaki na Wamalwa walitembea na Ngilu wakaunda serikali. Wamalwa atatembea na huyu Riggy G, tutatembea na Kalonzo na Matiang'i na JB Muturi, tuunde serikali. Mtachunga mkono? Wangapi wanasema watachunga mkono? Mashujaa wetu walipigania uhuru na wakapigana na adui watatu: umaskini na njaa, upumbavu na magonjwa. Kama Ruto, wewe ni rais wa Kenya, ulipewa nafasi na hao watu wa mlima na wa Kenya, na umeshindwa na umeharibu mambo ya afya, aende asiende? Kama ulipewa nafasi upigane na upumbavu, watu wetu wapate elimu, na umeshindwa na hiyo kazi, Bwana Ruto, uende usiende? Kama ulipewa nafasi uboreshe kilimo cha kahawa, majani chai na kila kitu, na umeshindwa, aende asiende? Jamani, wangapi wanasema Ruto aende?
Sababu ameshindwa na mambo ya masomo, wanasema harambee. Kwa sababu mambo ya usalama, mambo ya afya imemshinda. Badala ya afya anatuambia sha, she, shi, sho, shu. Tunamwambia harambee, harambee. Na kwa sababu kazi yake ni kukopi vile Rigathi anasema. Rigathi akisema harambee one time, yeye anasema maneno mengine, sijui maneno hiyo sisi hatuelewi. Lakini sisi tumeamua aende juu, aende chini, aende kando, aende kando. Sisi 2027 tunampeleka one by one Sugoi. Harambee! Harambee!
Hii nafasi mko nayo ya ku redeem Kenya, kukomboa nchi yetu ya Kenya. Hii nafasi, hakuna nafasi ya kumpatia Kasongo ili akuja wadanganye, na mnajua ya kwamba anataka tu kura zenu ili awamalizie hapo mbele. Tumekubaliana?
Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa nataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Kwa hivyo yaliyofanyika pale Witima wiki iliyopita Jumapili, tunaikemea. Wangapi wanasema tunaikemea zote? Unajua Ruto alijaribu kuita maaskofu, wakamwambia ukitaka tukuje Ikulu hatutaki picha na wewe. Akakanzo hiyo mkutano because hata wenye bishops wetu wa Kenya wote wamehuzunika. All the human rights organizations duniani kote wanasema hiyo one term. Wangapi wanasema Ruto one term? Ana bahati sana kwamba Wakenya wanampa hata hiyo one term.